Na moja kwa moja kutokea mkoani Arusha tuko na mshindi wa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT kwa mwaka 2022 mwaka 2023 katika kipengele cha uhifadhi na utalii. Si mwingine ni Hazla Omar Quire, mwandishi wa habari kutoka Daily News Digital, na hapa tunazungumza naye juu ya yeye alichokiona, uzoefu wake aliopata na nini alikifanya cha kipekee zaidi mpaka kumpelekea kushinda tuzo hii. Hazla, dada yangu mkongwe kidogo eh?
Kiasi fulani.
Hongera kwa kushinda ile tuzo, umetuwakilisha kwa umahiri hususan ni kanda ya kaskazini na Arusha.
Ya, nashukuru sana. Kwa kweli niweze tu kuzungumzia tuzo. Kwanza kwa ujumla wake mchakato ulikuwa fair. Yaani kwa maana tulipata nafasi ya kupeleka kazi zetu zikachakatwa kutoka kwenye watu 890 tukapatikana watu 93 ambao ndo tulienda Dar es Salaam na kule nako tukashindanishwa kwenye hivyo vipengele hivyo 20 ambavyo vilikuwa tofauti tofauti. Lakini kwa kipengele ambacho nimeshinda mimi cha utalii na uhifadhi kilikuwa kina competition kubwa. Yaani yametajwa majina tu ya watu ambao walikuwa wanaiwania hiyo tuzo. Kwa kweli niliingia mashaka kidogo. Nikasema tumepigwa. Lakini bahati nzuri mambo yakaenda vizuri, nikatangazwa mshindi.
Kazi yako ilikuwa inahusu nini na pengine uliifanya kwa namna gani mpaka ukawashawishi majaji?
Ilikuwa ni kuangalia wanyama wetu namna ambavyo wanapoteza maisha kwenye hifadhi ya Mikumi, yani kwa maana ya kukatiza barabara, magari yanapita spidi, wanyama wanagongwa. Na kwa uelewa wangu kwamba kilichofanya kazi yangu ikawa na uzito zaidi ni swala la zile takwimu ambazo nimetoa kwa siku, kuna idadi ya wanyama wangapi wanapoteza maisha. Nikapiga hesabu kwa mwaka. Kwa hiyo nikaangalia ni kiasi kikubwa sana cha wanyama ambao wanapotea. Na kama tunavyofahamu, utalii au kuja kwa watalii ni kwa sababu kuna wanyama. Sasa tukiendelea kuwapoteza wanyama means tutakosa pia na watalii. Kwa hiyo naona jitihada zichukuliwe za kuwatunza kwanza wanyama ili tuweze kuwavutia watalii zaidi. Kati ya hao watu ambao tuliingia kwenye kipengele kimoja, watu wawili tulikuwa tunatoka sehemu moja kwa maana ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo moto ulikuwa umewaka zaidi. Lakini kitu ambacho na imani kilifanya story yangu ikashinda, kwanza ni namna story yenyewe jinsi nilivyoitengeneza. Mwanzo tu wa story yenyewe, ukianza tu kuangalia kwanza itakuvutia kutaka kuiangalia zaidi. Lakini content ambazo ziko ndani kwenye hiyo story na katika habari ambayo nilitengeneza, kama tunavyofahamu kwamba habari lazima iibue tatizo, uliongelee tatizo, lakini baadaye utoe solution. Kwenye habari yangu ambayo nilitoa ya kugongwa kwa wanyama kwenye barabara ya Mikumi ambayo ni ya lami, mapendekezo yalikuwa ni barabara hiyo iweze kuhama ili kuwanusuru wanyama. Lakini jambo lingine, mbali na barabara hiyo kuhamishwa, sasa labda kama itashindikana kulingana na umbali wa kuwapatia watu huduma kutokana na hiyo barabara, angalau basi zingeweza kufungwa kamera ambazo zitakuwa zinaonyesha matukio yote ambayo yanaendelea kwenye ile barabara. Huenda ingeweza kuwatia watu woga hata wa kupunguza mwendo ili kuwanusuru wanyama wetu.
Kulikuwa kuna ugumu gani wa kupata hizi taarifa kutoka kwa mamlaka husika?
Stori yangu ilikuwa na data, na kama tunavyofahamu kwamba kazi ya mwandishi sio tu kwenda kwenye presi unasikiliza viongozi wanasema nini ukaishia hapo. Unatakiwa uende mbali zaidi. Kwa hata mimi nilichukua jitihada za kwenda mbali zaidi kuzitafuta hizo takwimu, hasa kwa wale wahifadhi wenyewe, ambako nilipata picha za wanyama karibia wote kipindi cha mwaka mzima, namna ambavyo, kwa sababu wao mara nyingi mnyama hata akigongwa usiku anakuwepo, akigongwa mchana. Kwa hiyo zile takwimu nilizipata kule na kwa ushahidi wa picha. Kwa hiyo picha zote nilikuwa nazo.
Hakukuwa na ugumu wowote wa kuzipata hizi taarifa?
Mimi naamini kwa sababu story ilikuwa ni positive kwa upande wa uhifadhi, ndio maana pia hata kupata hizo takwimu hapakuwa na ugumu. Lengo ni kuzifanya hifadhi zetu ziendelee kuwa na wanyama.
Na unaamini ingekuwa negative usingepata?
Ingekuwa na ugumu.
Unawaambia nini waandishi katika kutengeneza habari zao ili waweze kuweka alama za tuzo kama wewe ulioweka?
Mimi ninachowaambia tu waandishi kwamba tusisahau kazi ya waandishi ni kuibua Mambo ambayo yako kwenye jamii kuyafanyia kazi, lakini pia na kutoa solution au kutoa mwelekeo wa nini kifanyike ili hiyo changamoto husika iweze kuondoka, na sio tu kusubiri matamko ya viongozi kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo tutoe vitu kwa wananchi kwenda kwa viongozi ili waweze kuyafanyia kazi.
Mwisho kabisa, faida ya tuzo, labda pale tumesikia maokoto yalipatikana na mambo kama yanayofanana na hayo. Je, kuna faida nyingine ambazo umezipata kutoka katika taasisi husika za uhifadhi ikiwemo labda TANAPA, Ngorongoro na kadhalika?
Kwanza tuzo, kitu cha kwanza inaleta heshima. Yaani kwa maana unajua kitu ambacho unakifanya kila siku sio kazi bure, kwa maana kuna watu wametambua mchango wangu, kitu cha kwanza. Lakini kwenye upande wa CV yangu pia imeniongezea mahali kwamba nimepata cheti cha kuonyesha kwamba katika habari ambazo huwa nazifanya basi nina uthibitisho wa ubora wa kitu ambacho ninakifanya. Lakini bila kusahau hilo uliloliongelea la maokoto, maana mwisho wa siku tunatafuta pesa, kwa hiyo cheki zilikuwa za kutosha.
Hizi taasisi zimeshapiga simu wakiulizia hicho ulichokifanya?
Na yani pale tu tulivyotoka watu wa WWF walikuja wakatupa hongera, tukapiga nao picha, mwisho wa siku wakachukua namba, tutawatafuta nyie ndo wahifadhi. Ya, kwa hiyo mambo yalikaa hivyo yani.
Nakushukuru sana Hazla.
Shukrani sana.
Huyu ni Hazla Omar Quire, mwandishi wa habari kutoka Daily News Digital na mshindi wa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari kwa mwaka 2022 mwaka 2023 EJAT, ambaye ameshinda tuzo katika kipengele cha uhifadhi na utalii. Ngorongoro, huyu ndio mshindi wenu kwa mwaka 2022 mwaka 2023. TANAPA, huyu ndio mshindi wenu. Na mamlaka zote za uhifadhi, huyu ndio Hazla Omar Quire aliyejizolea tuzo ya uhifadhi. Na stori yake ni kwamba ameweza kueleza umuhimu wa wanyama na utunzwaji, na wanapotunzwa wanaleta faida gani ya utalii. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni Daily News. Asante sana dada. Msimu ujao tuende wote au?
Shukrani sana. Lazima tukachukue pamoja.
Ni